Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Wajasiriamali wadogo wadogo wauza mafuta Shelui,
Yani
tuna changamoto ya wakala wa vipimo wanatusumbua, tunaomba utusaidie baba.
wanasumbuaje? Mtu wa wakala wa vipimo yuko wapi?
Walibeba lita 20 moja, lita 10 moja, lita 5 mbili na lita 3 mbili.
Ashikilieni.
Hawajarudisha, wamebeba, wameondoka nayo, na hatuna mtaji baba, tuna marejesho, tuna familia na tuna watoto tunawalea, tunawalipia hela za walimu na michango ya chakula.
Hebu wakala, kwa nini mmechukua hayo mafuta?
Naitwa Alex Manajani, ni kaimu meneja wakala wa vipimo Singida.
Ehe, kwa nini mlichukua mafuta ya wajasiriamali?
Kulikuwa na changamoto pale ya wakaguzi walienda pale siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 kwa ajili ya ukaguzi wa kushtukiza. Sasa mara nyingi huwa tukienda pale wanakimbia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufika pale na kuchukua
Kwa nini mmechukua mafuta? Ndio swali linalokuja.
tumechukua kwa sababu mkaguzi wa tumechukua kwa sababu sheria ya kujaribu kupima kwenye ujazo haikuwa sahihi. Ujazo wake hakuwa sahihi.
Wewe huwa unafuatilia ziara za waziri mkuu. Nilisemaje kuhusu kuchukua chukua bidhaa za wananchi? Wewe unafuatilia ziara? Nimesemaje kuhusu kukamata bidhaa za wananchi?
Ndio agizo kama tusikamate.
Kwa nini mmekamata? Kwa nini mnaenda kuchukua? Huo ni mtaji. Dumu moja la mafuta ndio mtaji wake. Nyinyi mnachukuaje? Mnachukuaje bidhaa? Na nimesema msikamate hata bakuli la maharage. Nyinyi kwa nini mmeenda kuchukua mafuta ya wafanyabiashara?
Tumechukua, tunayo kama kielelezo.
Haya mafuta hayo yako wapi? Kabla sijaondoka wilaya ya Iramba muwe mmeshawarudishia, na ili mshike adabu. Mkuu wa wilaya, kamata walioenda kuchukua hayo mabidhaa, weka ndani washike adabu. Haya mambo gani ya kijinga mzee? Watu wote mnaosimamia mambo ya udhibiti, msichukue bidhaa za wananchi. Hizo ni ofisi zao, hiyo ni mitaji yao. Msichukue bidhaa za wananchi, msichukue bidhaa za Watanzania, hizo ni ofisi zao. Mambo gani haya? Gani haya? Na tunaacha kushughulika na shughuli za maendeleo, tunaenda kuwatia watu maskini. Nilielekeza iwe gari, iwe pikipiki, iwe baiskeli, kama haijafanya makosa yale yasiyo na dhamana, msishikilie. Watu, kwa nini hatuelewane? Na hiyo watu wa serikali wengi tungewaacha wiki mwezi mmoja mrefu sana, tungewaondoa kwenye mishahara mwezi mmoja mrefu sana. Mngeona jinsi kuishi bila kwa kujitegemea kukoje. Si jambo jepesi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.